Kwa moyo mkunjufu kumpongeza mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Siku zote ni mtu ambaye amekuwa anapenda sana kuchukua tahadhari, na katika maisha ya binadamu tahadhari ni muhimu sana kuliko tiba. Lakini pia dhamira yake kubwa ni kuhakikisha basi hata kama unalinda wabunge wenzako, bunge likiisha, ukienda kwa wananchi uwe salama. Na hii kuna watu tu waliamua kupotosha kwa interest zao. Sisi hatukususia bunge. Sisi tulihakikisha kutokana na janga la corona tukasema hebu kuna vitu kwanza tunaweza tukavistopisha, tukaangalia afya zetu. Sisi tukiwa wazima tutawalinda wengine, tutawalinda na wananchi wetu. Hiyo ndio ilikuwa dhamira ya mwenyekiti. Na mtu ambaye anaongoza taasisi kubwa lazima aangalie possibility ya kulinda watu anaowaongoza. Yeye ni kiongozi, ameonyesha njia. Kwa hiyo alikuwa na dhamira njema tu, ni kutulinda. Na mimi I'm happy. Nimekaa karantini siku 14 na nilikuwa Dodoma. Dodoma siku 14, nimemaliza kukaa karantini, nimepima, majibu yamekuja, niko negative, uongozi wa bunge wame cross check. Nimerudi bungeni naendelea na kazi. Hakuna mtu aliyekuwa anasusia vikao vya bunge.
Kuna hoja imeibuka kwamba mlikuwa mtaani mnazunguka na wengine kabisa wanatoa ushahidi kwamba wamewaona, sio karantini. Hii unalizungumziaje?
Akitokea mtu amekwambia ameniona mimi na ana ushahidi amenipiga picha, najiuzulu ubunge.
Okay, kuna hoja nyingine imejitokeza kwamba mnaenda karantini siku 14 lakini mnarudi kwa watu ambao hawakwenda karantini, mnajichanganya tena. Hamuoni kwamba ni kazi bure?
Hakuna kazi bure. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa mate, aidha kwa kushikana au la. Kama kabla ya kwenda karantini tulikuwa tunachukua tahadhari, lakini tulikuwa hatujui status za afya zetu. Lakini leo tunarudi, tumepima, tumejijua tuko negative, tunakuwa waangalifu zaidi kuliko kipindi kile. Unakuja hujapima, hujui ukoje, una uwezo hata wa kumwambukiza mwingine. Lakini sasa hivi unajua mimi niko mzima, hata nikija sihatarishi maisha ya wabunge wenzangu, lakini vile vile nitajilinda mimi ili nisipate maambukizi. Kwa hiyo hatukususia bunge. Hatukususia bunge. Mimi katika maisha yangu naamini afya ni kipaumbele kuliko chochote. Kama huna afya njema, huwezi ukatimiza wajibu wako kama mbunge. Kama huna afya njema, huwezi ukawakilisha wananchi wako vizuri. Na ndio maana sisi kambi rasmi ya upinzani tunasema siku zote afya ya Watanzania ni jambo la msingi, kwa sababu Watanzania wasipokuwa na afya nzuri, wataendaje kushiriki shughuli za kujenga uchumi? Na kama wao ndio wanashiriki shughuli za kujenga uchumi, kama Watanzania hawaendi kushiriki shughuli za ujenzi wa kiuchumi, taifa linapata wapi mapato? Kwa hiyo ukitengeneza mazingira mazuri ya kuzuia tatizo la corona kwa Watanzania, ya kuzuia tatizo la corona kwa wabunge ambao ni watunga sera, unalilinda taifa. Na hiyo ndio ilikuwa dhamira ya chama chetu, na hiyo ilikuwa ni dhamira ya mwenyekiti wetu. Hatukuwa na ugomvi wa mtu. Hii issue ni very serious. Hii issue iko kidunia. Sasa sisi sio kisiwa. Sasa kwa hiyo sisi tulifuata yale masharti ya WHO na hatli, wala sioni haya, na nisingeona haya ningekutwa negative. Ningesema kwa ajili ya kuokoa wabunge wenzangu, kwa ajili ya kuokoa wafanyakazi wa bunge, lakini kwa ajili ya kuokoa Watanzania na wananchi wa jimbo la Bunda mjini.
Tena Rwakatare anasema kwamba hoja ya kukaa karantini siku 14 ulianzisha wewe kwenye group, wala hakukuwa na kikao ambacho kimekaa kikaridhia na wao wakaridhia kwa moyo mmoja kwamba twende karantini, bali wewe ni jambo ambalo ulisukuma mpaka mwenyekiti akaja kulisupport na akaelezea kwenye group ilivyoendelea, kukawa na mnyukano mkali, kila kitu kilikuwa hivyo, hakukuwa na kikao rasmi ambacho kilikaa. Hii unazungumzaje?
Basi nitakuwa na nguvu sana. Nimemshangaa. Nimemshangaa. Yaani yeye anashindwa kujenga hoja kwenye chama chake afu mimi nikamzidi. Basi na nguvu sana kumshinda, lakini nachoweza kusema ni uongo. Na tumuogope Mungu. Kati ya watu waliokuwa wakiogopa kuingia bungeni wanaingia kwa machale ni wao.
Na kati ya watu waliomshawishi mwenyekiti, hii hali ni mbaya, inabidi tukae karantini, ni wao, ni wabunge. Sisi tumeelewana? Na mwenyekiti kama kiongozi wa kambi, kama kiongozi wa taasisi, unaachaje kuchukua wazo la kuangalia afya za wabunge wako? Kwa hiyo alichofanya ni makubaliano yetu sisi. Na alisema jamani, mwenye maoni atoe. Wametoa maoni wote, mwenyekiti tuko pamoja, tuko pamoja. Sasa naona walijaribu kucheza na maslahi kuliko afya zao. Ndio hicho walichokiamua wao. Mimi niliamua kuangalia maisha yangu, nikaa karantini. Nimemaliza kukaa karantini, nimepima, niko negative, nimerudi bungeni. Kwani kuna tofauti gani kati ya aliyekaa na asiyekaa? Lakini mimi tofauti kubwa iliyopo ni kwamba mimi nina uhakika zaidi kwamba sina maambukizi na ninapaswa kuwalinda wengine pamoja na wao.